Hapo mwanzo Mungu aliumba dunia, kwa mfano wake akaniumba mimi. Hapo mwanzo Mungu aliumba nchi, kwa upendo wake akatuumba sisi. Yeye ni Mungu, Mungu wa mipango, mipango yake haina mwisho. Yeye ni Mungu, Mungu wa upendo, upendo wake hauna mwisho. E bwana.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Ni kwamba Alikiba kama Alikiba mimi namuelewa ipasavyo, kwamba Alikiba yuko vizuri katika ngoma zake za Bongo Flava kutoka kitambo mpaka sasa anafanya vizuri. Kwangu mimi ni kwamba namuelewa. Kadhalika kama ngoma zake za kitambo Sabrina, hizo ni ngoma za kitambo hizo, Sabrina baby. Kwa hizo ni ngoma za kitambo ambazo mimi nazimanya nazikubali, na nyingine ambazo ziko nyingi kusema nielezee ni kwamba zihesabiki.
Kiba anaimba mziki mzuri, tuache matusi, tuache nini, tuache trending. Kiba anaimba mziki mzuri, tuache matusi, tuache nini, tuache trending, kwamba labda sasa hivi watu wanapenda hivyo, sijui tukane ndo watu wakufuatilie. Lakini tukisema mziki mzuri, basi kamsikilize Kiba.
Alikiba namba ngapi kwenye game? Alikiba namba ngapi?
Alikiba number 1 mwanangu.
Ah bwana.
Number 1 nasema kwa confidence zote 100% mwanangu. King Kiba, King Kiba number 1 kwa sababu na sababu yeye jamaa anatuwakilisha.
Alikiba namba 1. Acha mambo yako bwana.
Hana makuu. Na wasiwasi upo wapi mzee? Na confidence nakwambia namba 1 au sio mwanangu?
Ya kabisa.
Sasa mtoto wetu yule, ndugu yetu, brother yetu.
Alikiba
Achana nao wengine ambao wana fake. Wanataka kujivisha aso maarufu.
maarufu au?
Ila wanataka kujivisha maisha ambayo hawako nayo. Hivi ushajaribu nakupa task, nenda kazame deep, yani hebu wafuatilia hao jamaa ambao wanaonyesha maisha yao kwetu sisi, in reality wanaishije. Umeona, hebu wafuatilia, alafu mfuatilie Alikiba. Alikiba anatuonyesha maisha ambayo sisi mashabiki zake ndo tunayaishi. Maisha ambayo yani mimi hapa mimi nimepanga. Umeona, Kiba akija kinionyesha mjengo wake, alafu mimi nitajisikiaje? Namshabikia yeye na nyumba, alafu mimi nimepanga. Ina make sense? Hapana, nitapata hasira alafu nitamkataa. Na Mungu pia ametufundisha hivyo hata katika vitabu vya dini, Bible, Korani. Umeona, ficha neema zako, sio kila mmoja anapenda kuziona. Umeona, alafu pia inaleta ghadhabu, naweza kusema vitu kama hivyo hapo. Umeona?
Lakini mwanamuziki kama Alikiba, Alikiba ni msanii mkubwa au sio? Sasa kwa nini aweke wazi mafanikio?
Ndio, nakubali. Hapana, ni kuna mambo mengi nimekupa hiyo sababu ya kwanza. Mashabiki wake tunamshabikia Alikiba, sio Alikiba tu, hata hao wengine, wasanii wengine hao. Sisi ambao tunawashabikia maisha yetu na wao tofauti. Kwa nini wao wajifanye wao ni wakubwa zaidi ya kwetu sisi, na sisi ndo tunawafanya wao wawe wakubwa? Basi tungeanza sisi kuwa wakubwa, wao wafate. Siwezi kumshabikia mtu nikakushabikia wewe bro, uko juu yangu mimi, afu mimi niko chini. Nitakuwa chawa. Hasa nakuwaje chawa alafu sipati chochote? Kwa sababu mimi shabiki wa Kiba, lakini sio kwamba ameshai kunipa hata 500 yake, hata 100 sijai kuifaidi ya Kiba. Nampenda tu kwa sababu ya kazi zake, umeona.
Jamaa hana walinzi kabisa.
Ah, walinzi wa nini sasa?
Hataki walinzi.
Sisi mashabiki zake, mguse uone. Au vipi mwanangu? Wewe mguse uone. Mashabiki wa yeye mabouncer nini? Mabouncer nini? Yaani wewe mpaka unatembea na mabouncer wewe hujiamini.
Eh? Jiamini yani.
Sijui nisemeje, sije nikaonekana na kandia. Mimi nampenda huyu jamaa.
Unampenda jamaa.
Mpenda na kwa sababu namuelewa, eh? Hao wengine mimi siwaelewi.
Jamaa havai hereni.
Avae hereni, hana tattoo, na ndo mwanaume tunatakiwa tuwe hivyo. Mwanaume umetoboa sikio, akipita wewe na dada yangu, nani mwanaume nani mwanamke?
Kiba havai cheni kabisa. Yaani king.
Hawezi kuvaa sababu marembo, mapambo ni yameumbiwa kwa ajili ya wanawake.
Mfalme havai cheni.
Mfalme na mfalme tumempa sisi taji, sio yeye anajiita. Nimesikia umemuuliza jamaa anajiita king, anajiita king, sisi ndo tunamuita mashabiki zake. Yule ni mfalme wa hii game ya Bongo Flava, sio hao wengine. Hao wengine wanaforce kuwa, na maana unaona kiki nyingi, sijui katembea na nani huyu, katembea na nani huyu na nani, mara amefanya hivi, mara anasema sijui hivi, afu mwisho wa siku aibu. Lakini Kiba hujawahi kusikia ana mijengo na anazo hela, sio kwamba hana hela, hela anazo, ana hela, Ana nyumba Tabata, mimi nishaiona, mimi ni shuhuda na bonge la ghetto pale zuri sana.
Alikiba.
Umeona? Na nawaambia ni mimi my favorite song kwenye albamu yake, wakaitafuta ile niteke uwe na mimi eh. Alafu tafuta nyingine ile amejaliwa utu. Kama una mke wako unampenda, msikilize hizo track, alafu utaniambia Kiba kapotea au yupo kwenye game. Hizo hizo ni zangu mimi nazozipenda kwenye albamu yake Only One King, na ile pale mpaka mwaka unaisha sidhani yani. Wametoa wengine album zao watashika namba moja, lakini ile ni namba moja ya milele. Itavuka tu trend kwa sababu ya upya, labda kwa sababu umetoa leo, lakini baada ya leo tuangalie competition yani, alafu tuangalie message, tuangalie music mzuri. Kiba anaimba mziki mzuri, tuache matusi, tuache nini, tuache trending. Kiba anaimba mziki mzuri, tuache matusi, tuache nini, tuache trending, kwamba labda sasa hivi watu wanapenda hivyo, sijui tukane ndo watu wakufuatilie. Lakini tukisema mziki mzuri, basi kamsikilize Kiba, hautajutia na kuahidi.
E bana, Alikiba kama Alikiba, Alikiba sianza kumtambua leo, wala ngoma zake sianza kuzifuatilia leo.
Tumeona wasanii wengine wanapenda sana kiki. Kwa nini Alikiba sio mtu wa kiki? Hebu zungumza na Watanzania pale.
Unajua Alikiba hapendi kiki kutokana kwanza, siku zote unaambiwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo ina kwamba kiki hazikufanyi wewe kukubalika kwa watu, kufanya kwamba wewe uonekane ni mkali. Kinachofanya wewe uonekane ni mkali ni ngoma zako, watu wanavyozielewa, zinavyobamba. Kwa hiyo yeye yani inabamba vilivyo, ndio maana yani kwa akiitwa king yani ni mahali pake. Hajakosea.
Kwa hiyo kujiita king
Kujiita king yani naweza nikasema amejiita king kama mfalme wa Bongo Flava.
lipangwe pambano. Yaani Baba Levo anasema lipangwe pambano kati ya Diamond na Alikiba waoneshane makali. Nani mkali?
Kusema ukweli, yani mi bado nitabaki kusema Kiba, yani Kiba atabaki kuwa fundi.
Unampa namba ngapi Alikiba kwenye game?
Nampa namba 1.
Namba 1 Alikiba?
Nampa namba 1.
Acha miyayushe bwana.
Ya, mimi nakwambia nampa namba 1.
Alikiba huyu?
Huyu Kiba huyu mwenyewe huyu.
Mzee wa Cinderella.
Mzee wa Cinderella Sabina toka kitambo hizo. Nampa 100 kwa 100 namba 1.
Namba 1 Alikiba.
King Kiba.
Mwanangu jamaa na wasiwasi, jamaa na wasiwasi hapa jamaa. Hii namba 1 anayempa Alikiba ni ya mashaka mashaka hii.
Yaani hiyo haina mashaka. Haiwezi kuwa na mashaka hata kidogo.
Sio Diamond.
Yaani siwezi kuwa na upenzi sehemu ambao labda nafsi haipendi. Napenda kile kitu ambacho nafsi inapenda. Kwamba Alikiba toka kitambo hata Mondi hajulikani. Ni kwamba Alikiba mimi nilikuwa namfahamu kwamba ni mwana Bongo Flava. Kabla hata Mondi sijui kama kuna msanii atakuja anaitwa Mondi. Kwa hiyo bado nitabaki kumkubali Kiba na bado nitabaki kumpa namba 1 Kiba, kwamba King Kiba namuelewa, mfalme wa Bongo Flava. Yeah. Kiba kwanza, kuanzia mimi nianze kufuatilia nyimbo zake, haijawahi tokea siku moja labda nikasikia Kiba labda na maskendo ya ajabu hivi. Na kwanza ni mtu ambaye hapendi kubishana na wasanii wenzake, ni mtu ambaye anaifanya game kama game, na ni mtu ambaye anaangalia kwamba mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo sisi kama sisi mashabiki wa King Kiba ambao mimi ni mmoja wapo, kusema kweli yani ninamuelewa Kiba na sianza kumuelewa leo.
Hapo mwanzo Mungu aliumba dunia, kwa mfano wake akaniumba mimi. Hapo mwanzo Mungu aliumba nchi, kwa upendo wake akatuumba sisi. Yeye ni Mungu, Mungu wa mipango, mipango yake haina mwisho. Yeye ni Mungu, Mungu wa upendo, upendo wake hauna mwisho. E bwana.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.